Ujumbe mzito kutoka kwa mtangazaji Mwijaku kwa Diva Loveness Love, unaweza kumuita pia Diva the Bawse. Baada ya taarifa kwamba ndoa yake imevunjika, Mwijaku amemwandikia, kamwe usimfanye mtu kuwa maalum sana kwenye maisha yako, kwa sababu akibadilika hutamchukia yeye, badala yake utaanza kujichukia wewe mwenyewe. Be strong, akamtag Diva the Bawse, Mungu akusimamie. Diva hakukaa kimya, naye akachukua of course picha yake pamoja na Mwijaku ambayo ilipigwa muda mrefu kidogo uliopita, na akaamua kushare kupitia IG yake na kumpa asante kwa kumfariji katika hichi kipindi kigumu ambacho Diva anapitia. Aliandika, Diva, asante sana Mwijaku wangu, nashukuru sana. Yani I have a lot to share, mostly the pain, suffering, trials and tribulations. As in mambo mengi magumu, kipindi kigumu, mateso na majaribu mengi ambayo amepitia kwenye ndoa yake, ana mengi ya kushare. Na ukiangalia baadhi ya post ambazo Diva ameshare, ni kweli kuna mengi ambayo amepitia na mengi ambayo ameshare. At the same time, Diva aliandika kwamba ana videos, ana audios, ana picha, umeona bana, ana vitu kibao ambavyo alirekodi kisiri wakati mambo tofauti yanaendelea kwenye ndoa yake, ambayo yuko tayari kuyatoa pale tu ex wake Abdulrazak atakapoamua kuongea, basi na yeye ataamua kuyatoa yote yawe wazi, ili watu wajue ni kitu gani ambacho haswa amepitia, ni mateso gani, ni majaribu gani ambayo amepitia kwenye ndoa yake.